Na hii ni zawadi ambayo Mungu alitupatia. Ina fursa nyingi ambazo watu wameshaziona. Nasubiri sehemu ya comment. Fursa gani ambayo wewe unaiona kwenye upande wa bahari? Wakati wengine wameiona kwenye upande wa usafirishaji, kusafirisha watu. Wapo walioiona kwenye upande wa biashara ambapo wao wanavua samaki na wanauzia watu kama chakula. Fursa gani ambayo wewe unaiona kwenye upande huu wa bahari? Mimi naitwa Topsent Classic. Karibu sana kwenye CEO wa mtaa, #GreenLight. Taa za kijani sisi tumeshaziwasha, ni time yako wewe tu kuamua kumove, lakini katika movement zako usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo sisi tutakuwa tunaziweka hapa, lakini pia kuwa wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa. CEO wa mtaa leo kwa mara ya kwanza kabisa ipo kisiwani, kisiwa cha amani kabisa, wanapaita Zanzibar, moja kati ya visiwa ambavyo vina mvuto na wasanii wa Bongo Flava, wasanii wengi sana wanalithibitisha hilo kupitia video mbalimbali ambazo unaziona kwenye TV yako, kwenye simu yako, lakini pia kupitia nyimbo zao tofauti tofauti ambazo unazisikiliza.
Anataka twende Serengeti, Zanzibari, Kilimanjaro.
Yes, tuko Zanzibar leo kwa mara ya kwanza kabisa. Ni ndoto ya kila mtu kutamani kufika hapa. Ni ndoto ya kila mtu kutamani siku moja walau waweze kulala hapa. Proud to be Tanzanian. Bwana, mimi naitwa Topsent Classic. Usisahau kusubscribe Instagram natumia Topsent_classic, Facebook na Twitter natumia Topsent Classic. Niko TikTok natumia Topsent Classic pia. Huko ndiko ambako utapata vikubwa vyote ambavyo tutakuwa tumekuwekea kwenye CEO wa mtaa. Kati ya machache ambayo nayakumbuka niliwahi kufundishwa ni pamoja na kusema asante kwa kila kitu. Asante kwa Polite Grapher nyuma ya kamera, of course amesababisha machupa makali kabisa. My homeboy David Kasuva, shout out yeah, of course ametisha kinoma noma kusababisha mpango kuwa hivi ambavyo umekuwa. Shout out za kutosha pia kwa ndugu zetu wa Meat Point Nyama Choma Zanzibar ambao wanapatikana Kiembe Samaki Mkunazi wa Pili, ukiwa unaelekea airport pale kuna misosi ya design zote, hakikisha umefika pale kwa ajili ya kujipatia mandi, umefika kwa ajili ya kujipatia nyama choma, seafood, sinia mix, seafood salad, pasta, pizza na misosi mingine kama hivyo ambayo iko kwenye ubora mzuri kabisa na maeneo yao ni mazuri kabisa. Asante kwa wao kutupa mkono na shavu hili hapa. Miss Power Beauty Salon of course kutokea hapo hapo Kiembe Samaki Mkunazi wa Pili Zanzibar ametoa support ya kutosha pia, shout out to her. Eh bwana, peace kali wadada wote wazuri mjini, hakikisha kwamba unaenda pale unaenda kujipimp wenyewe, unaenda kujipimp au vipi, ma makeup fulani hivi za makeup za kizazi za kinyamwezi kabisa, yani kishua kabisa, zinapatikana kwa Miss Power Beauty Salon of course. Bei simple kabisa, ukifika pale hakikisha kwamba anakupimp vizuri kabisa, alafu unatokea kinyamwezi kabisa mjini. No Limit Entertainment pia wametupa support ya kutosha sana. Asante kwa GG Classic Wear of course, asante kwa Range T-shirt Collection na wote ambao mnaendelea kutizama sasa hivi, mmetisha. Wewe ni sababu ya mimi kuwepo hapa. Mimi naitwa Topsent Classic na leo tuko Zanzibar. Eh bwana, muda huu kwanza, kabla sijakupa kile ambacho nimekupa, najiandaa kwenda kuogelea au vipi?
Bwana, bado niko na listi ya wajanja wengi sana ambao kati ya wajanja ambao wamesababisha mpango umekuwa vile ambavyo upo. Nilikutajia mara ya kwanza, moja kati ya watu ambao tuko nao ni pamoja na Mrenji ambaye yeye anadili na masuala ya printing na designing za t-shirt mbalimbali, t-shirt tofauti tofauti. Hakikisha kwamba unapita kwake ili uweze kupata t-shirt ambazo zimekuwa printed kwa jina ambalo wewe unalitaka au kwa maneno ambayo wewe unayataka. Lakini Forodhani Zanzibar ndiko ambako video nyingi sana za diving zinatokea hapa. Niko na kiongozi wa Fun Diving ama Utofyoro, yeye atatuambia kikubwa hasa ambacho wanakifanya hapa. Diving haijaanza leo, bahari ilishakuwepo miaka mingi iliyopita. Kwa nini ya kwenu imekuwa ni ya utofauti sana, imekuwa ni ya kipekee sana?
Ni kitu kujali tu. Ni kujali kivipi? Yani kama kwa mfano wazee wetu zamani walikuwa wanafanya hili jambo, lakini lilikuwa bado macho ya watu walikuwa bado hawajatupia macho yani katika hili eneo, na kipindi hicho ilikuwa ni Uzanzibari tu, kwa sababu hili jambo ni sawasawa na culture yetu, ni sawa na ngoma za asili, ni sawa na mambo yani kama kusuka ukili wa Kizanzibari, sawa. Kwa hiyo na hii ni asili yetu. Sasa asili inakuwa inavuma kutokana na muda wa kutangazwa. Ushafahamu? Yani kama sasa hivi inavuma hii, na zipo asili nyingine zitakuja kuvuma baadaye kwa kipindi chake, in short kama hivyo.
Kwa haraka haraka mtu akiangalia anaweza kahisi ni video tu za kawaida, ni kuruka tu kwa kawaida. Ni yoyote ambaye anaweza akaogelea, ambaye anaweza kuogelea anaweza akafanya ile.
Amna, is not possible. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu gani? Hili eneo lazima kwanza uwe na ufundi nalo, halafu ile eneo lina hatari zake, sio? Kwa hiyo kuna mawe, kuna mchanga, halafu pia kuna kuteleza huku juu kwa juu. Kwa hiyo yani ni lazima ujue kuli manage ile eneo. Na halafu source sio kuruka tu. Unaporuka ujue kwamba kule chini unaenda kutua vipi, uprotect viungo vyako na yani kuya manage kutokana na maji, kwa sababu maji kila siku yanabadilika, sio kila siku unavyokuja tu maji yako hivi hivi, hamna.
Mtu anatamani leo, anatamani aje afanye ambacho nyinyi mnakifanya. Utaratibu wa kujiunga na nyinyi uko vipi? Tumalize na hilo.
Utaratibu ni mzuri tu kwamba tunamwangalia kwanza yeye yuko vipi, sawa, kwa sababu kuna wengine wanajua kuogelea tu na kuna wengine wao hawajui kabisa. Kwa hiyo tunaanza na wewe jinsi ulivyokuja na unaimudu vipi bahari, ndo tunakusajili.
Kuna udhamini,
Na jambo kama hili sasa hivi lishajulikana international. Huu ni mchezo ambao unajulikana dunia nzima sasa hivi. Kwa hiyo lazima umoja uwepo hapo na tuwe tuna management. In short tuna management yetu.
kundi limesajiliwa na kila kitu.
Kila kitu yani.
Wanakutambuaje?
Hiyo mimi natambulika kama Utofyoro, special Maguo Mekundu, lakini sasa hivi nimebadilisha kwa sababu fulani hivi zimetokezea. Nitakuja na mtoko mwingine ambao huo ndo utakao kupeni raha zaidi kuliko lile la mwanzo.
Ni kati ya viongozi ambao wanakupa raha huko TikTok, ni kati ya viongozi ambao wanakupa raha hapo Instagram, ni kati ya viongozi ambao wanakupa raha popote pale ambapo unawaona alafu unawaangalia. Anaitwa Utofyoro kutoka Fun Diving. Niko na Mrenji, huyu ni mkali wa kutengeneza t-shirt, wa kuprint shirt. I keep telling you, fika kwake ili uweze kupata t-shirt ambazo zina maandishi ambayo wewe unayataka wewe. Sio, umeelewa vizuri? Yeye amevaa t-shirt ambalo limeandikwa GG Classic Wear, moja kati ya watu ambao tuko nao.
Shukuru Mungu, alhamdulillah. Art. Nimesoma art, ndo maana nimejikuta nimebezi katika kitu cha print. Na sasa hivi kwamba GG Classic ana branch mbili. Branch ya kwanza kwa ajili ya maduka yake na branch ya pili kwamba GG Classic, GG Printing sasa hivi. Kuna GG Printing na GG Classic Wear.
So kuna ushirikiano kwa hapa kati, sio?
Ya, upo ushirikiano kati ya mimi na GG. Ya, sasa hivi tumegawa vitu viwili. Tumeona tumejiengeza kupitia t-shirt, tukaona tuweke print kwa sababu ya kukuza.
Inawezekana kuna watu wanaogopa bei. Unaweza kumwambia nenda ka print t-shirt yako kwa jina au kwa maandishi ambayo wewe unayataka, alafu yani kama kuna doubt fulani inakuwepo hivi pengine kwa sababu ya bei. Bei za Mrenji t-shirt collection ziko vipi katika printing?
Bei zangu ni rahisi sana. Siwezi kuelezea shilingi ngapi, lakini ni rahisi sana. Naangalia na idadi ya kitu, lakini mimi simdharau mtu. Akija na kitu hata kimoja na print. Simwangalii huyu mkubwa au mdogo, niangalie na usuperstar wake au vipi, no. Mimi naangalia na biashara yangu jinsi ambavyo ninavyoenda. Na muangalia bosi wangu ambaye ananisimamia kazi, bosi wangu mpya ni GG Classic ambaye nipo naye sasa hivi kwa sasa hivi.
Sawa, Tanzania inakuangalia, dunia inakuangalia hapa sasa. Na mtu yoyote ambaye anakuangalia hivi sasa, ofisi zako zinapatikana wapi?
Ofisi zangu sasa hivi ipo Magomeni, Magomeni chuoni, opposite na GG Classic Wear, nyuma yake kuna ofisi yangu. Na vile vile utaponikosa hapo, unakuja GG Classic Wear, unanipata kwa huduma zote za t-shirt, matangazo, mabana, kila kitu ambacho kinahusiana na kuprint.
Sio Magomeni ya Bongo Dar es Salaam, ni Magomeni ya chuoni hapa Zanzibar ndiko ambako unaweza kumkuta Mrenchi, alafu mkamaliza kila kitu. Amekwambia bei zake ziko simple kabisa, time yako wewe tu kupita pale ili upate kizuri ambacho wewe unakihitaji. Still tuko na wana kibao, atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini pia. Mambo vipi?
Ya, poa poa mwamba.
Wanakutambua kama nani?
Kwa majina la umaarufu wananiita mpumbafu mpya. Ya, mimi ndo mpumbafu fulani hivi mpya. Ya, ni memba wa chama cha wapumbafu.
Kwa nini wewe? Kwa nini wewe na kwa nini hilo jina?
Unajua kitu chochote kinapoanza mwanzo watu huwa wanadharau. Kwa hata sisi tulivyoanza mwanzo watu walisi tunafanya upumbavu. Pumbafu pumbafu, tukipita sehemu wanasema wapumbafu wale, wapumbafu wale. Kwa na hii sisi tuende nayo mjini, chama cha wapumbafu.
Sasa hivi imekuwa pesa sasa hivi.
Nashukuru Mungu, ishakuwa pesa, tumeingia mjini.
Kubwa zaidi mnalofanya ni nini?
Kubwa zaidi sisi ni kukutoa kwenye mawazo kuweka katika hali ya furaha. Yaani kifupi ni macomedian. Yes, ambao tunafanya comedian za kila namna, action comedy, talking comedy, yani unachohitaji wewe, sisi tunafanya.
Nafasi iko wazi hapa ya wewe kuwapa product ya kile ambacho unakifanya, na watu wanaopenda kile kitu wanakupataje, wanawapataje nyie?
Sisi tunapatikana Instagram, utaandika chama cha wapumbafu, tunapatikana. Facebook chama cha wapumbafu, tunapatikana pia. Na ukituhitaji tunapatikana zaidi ni eneo hili la Forodhani. Forodhani hapa tunafanya show Jumamosi, Jumapili na Ijumaa tunakuwepo hapa. Tukiwashe na mbavu zao waje nazo. Vyote tutafanya, maana unajua mambo yanaenda yanabadilika. Hata mapenzi miaka ya nyuma yalikuwa upofu, lakini sasa hivi ametibiwa na yanaona pesa.
Hiyo nzuri, mimi nimeichukua kutoka kwake. Wanaitwa chama cha wapumbafu. I'm sorry kulitamka hilo, lakini sina namna, ndio chama cha wapumbafu.
Au majina yangu kamili unaweza ukaniita Kalaban Kaela na Lingigwa Gagalino Vr I Ish Kolokocho.
Njoo na mbavu zako, hilo ndo ambalo wao wamelizungumza. Bado tuko na watu wengi sana. Kisensa huyu hapa mkali wa simu pamoja na accessories zake. Yeye unaye ni kati ya watu ambao wamesababisha mpango kuwa vile ambavyo umekuwa. Kwanza mimi nataka zawadi yangu ya simu, kwa sababu zawadi zitakuwepo nyingi. Kwa hiyo mimi naanzia hapo, ya kwangu ipo.
Ya kwako iko boskazi, ya kwako ipo. Kuna transparent fulani hivi cover ambazo zimeingia sasa hivi ziko vizuri sana, watu wanakuwa wanatia dola nyuma, inapendeza sana katika simu sana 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 sana.
Anaitwa Kisensa, ni moja kati ya watu ambao wameupa mpango mzima nguvu. Tuambie duka linapatikana wapi na vitu ambavyo vinapatikana, bei zake ziko vipi?
Bana, duka letu hapa lipo Mwembeladu Zanzibar, katika hapa wanapaita hospitali ya Mwembeladu ya uzalishaji. Hii njia ndani ya posta ambayo tunaweza tukafika, ukiingia tu hapa njia ya posta kabla ya kufika TTCL ofisi. Hapa hapa upande wa kushoto unaweza ukaipata ofisi yetu ipo, na vifaa vinavyopatikana viko vingi zaidi. Kuna vifaa bei zake ni cheap sana sana sana, kwa ambao wanaopafahamu basi wanaweza kuzijua bei zetu. Ni rahisi sana, yaani huwezi kuondoka bila kukosa huduma. Na vifaa viko vingi sana, kuna ufundi, kuna simu pia tunauza, na vingi vingi zaidi tu vipo.
Bwana, time yako tu wewe hapo, zawadi kama ambavyo ameahidi zipo nyingi. Hili ndio vibe la Forodhani Zanzibar, Tanzania. Utakuwa hujakamilisha siku yako au hujakamilisha safari yako ya kuja Zanzibar kama hujafika hapa. Mimi naitwa Topcent Classic. Yako mengi sana, stick around, bado nakuja na vingine niweze kukufahamisha. Hii ni Zanzibar. CEO No Limit Entertainment pia yupo huko, anayo mengi ambayo atatuambia. Endelea kuenjoy, keep enjoying. Let's get it.